After the national anthem, the service commander. After the national anthem, the service commander. Thank you, Service Commander. Service Commanders, all of them. Maintain the leadership of the House. After that, we have the Honorable Chief Justice. The leadership of the House, we can come together. The Honorable Chief Justice and Honorable Chief Justice. Honorable Kalonzo Musyoka, Your Excellency. Be followed by Cabinet Secretaries. Cabinet Secretaries.
Naam, biwi la simanzi likiwa limetanda katika majengo ya Bunge, Rais Uhuru Kenyatta akiondoka katika majengo hayo ya Bunge muda mfupi tu baada ya kutazama mwili wa mwenda zake hayati Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki na msafara wake ukielekea Ikulu baada ya kuanzisha rasmi hafla hii ambayo itadumu kwa siku 3 ya Wakenya kuweza kumuaga Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki. Kama unavyoona hapo awali, rais alikuwa ameandamana pamoja na naibu wake William Ruto, Na viongozi wengine wakuu serikalini wakiweza kutoa heshima zao za mwisho wakati wa kuanza rasmi hafla hii ambayo itadumu kwa siku 3, mwili wa rais aliyeaga dunia Mwai Kibaki kuweza kuwekwa katika majengo ya bunge kwa muda wa siku 3 ili kuwapa fursa Wakenya kuweza kutazama na vile vile kutoa heshima zake. Kama unavyoona kwenye runinga yako, pilka pilka za kila aina, wakuu wa majeshi wakiwa vile vile wameandaa sherehe ambayo ni ya kumwenzi marehemu hayati kiongozi wa tatu wa taifa ama Jamhuri ya Kenya, ikiwa vile vile taifa zima linaomboleza kwa wakati huu, na kama alivyotangaza Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hapo siku ya Ijumaa baada ya kutangaza kifo cha mwenda zake Emilio Mwai Kibaki, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, ni kwamba taifa limeingia sasa katika wiki ya maombolezi, kwani kuanzia sasa hadi siku ya Jumatano itakuwa shughuli ni kama unavyoona kwenye runinga yako, na vile vile siku ya Alhamisi kupumzika kidogo, lakini pilka pilka zitakuwa zinaendelea, na hatimaye siku ya Ijumaa kuandaliwa kwa misa rasmi hapa jijini Nairobi, na hatimaye mazishi kuandaliwa siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 30. Tunamwenzi Rais Mwai Kibaki kwa jinsi alivyoongoza taifa, na wengi wamemwenzi tu kuanzia siku ya Ijumaa baada ya kupokea habari hizi za kuvunja moyo za kuondokewa na kiongozi wa taifa, wengi wakimzungumzia kwa njia alivyoongoza taifa na wengi tu wakimkumbuka kwa njia tofauti.